WAY TV, sisi ni njia.
Club hapo kesho.
Yanga.
Young Africans Sports Club hapo kesho, kunradhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nishike. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri mpaka kufikia leo baada ya safari yetu kutoka Morogoro. Nafikiri timu ipo salama kwa ajili ya mchezo wa kesho, kiufundi, kiakili, pamoja na yote na maandalizi yote ambayo kuwa tafanyika ya pre-match meeting, basi yataenda sawa sawa, kwa maana huu ni mwendelezo wa ligi na sisi tuko katika kipindi kigumu ambacho kwa tunapoteza matokeo na tunahitaji kupata matokeo katika mchezo wote, na kesho ni mchezo mwingine ambao kwa tunaweza tukajaribu kupata matokeo.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali mawili kwake mwalimu Zuberi Katwila. Yes, karibu.
Asante, mimi naitwa Morris na tokea Chamba TV. Swali langu kwa coach, mmecheza michezo 12, mmefungwa michezo 9, mpaka sasa hivi mmeshinda mchezo mmoja. Na mchezo wa mwisho mmefungwa na NAMUNGO mkiwa ugenini. Leo tena kesho mnaenda ugenini dhidi ya Yanga. Kuna pressure kiasi gani kwenye kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu inaonekana kuhitaji matokeo ili kurejesha morali kwenye timu?
Katika mchezo wa mpira pressure haikosekani, wewe unashinda au unafungwa. Kwa hiyo pressure ipo, lakini jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure haikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake mwalimu Zuberi Katwila.
Kocha, mimi naitwa Ernesto Nduli kutoka G5 TV. Unaenda kucheza na timu ambayo inashikilia ligi kuu ya NBC, na kama ni bingwa mtetezi, lakini pia ni timu kubwa ambayo inashiriki katika michuano ya kimataifa. Na wewe ukiangalia kikosi chako kiko kwa asilimia kubwa ni wengi ni vijana ambao wengi wamekaa kwenye ligi muda mrefu, wengine bado. Pengine uzoefu ambao Yanga wanao na wewe kama na timu yako ya Mtibwa, umewaandaa vipi wachezaji wako kwa kukabiliana na wachezaji ambao wengine baadhi yao wana majina makubwa kwenye?
Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi. Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, lakini bado hujatupa matokeo ambayo kuwa tunahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu. Swali la tatu na la mwisho kwake.
Coach, inawezekana ikawa miongoni mwa kocha ambao wana historia bora mbele ya Young Africans. Ulikuwa EF ukawafunga. Inawezekana kesho ikawa surprise nyingine kwa Mtibwa Sugar.
Hapa tunaongelea Mtibwa. Kwa hiyo swala la EF tuliache kidogo, lakini umekumbushia sio mbaya, lakini huu ni ukurasa mwingine. Nipo Mtibwa, japo ni mimi nilokuwepo EF, lakini siwezi kwenda na historia kwamba nilikuwa kule nikawafunga na leo na kesho nitaweza nitawafunga. Ni mbinu ambazo zilikuwa zikazipanga na watu wakazitekeleza, basi naweza ikafanya kupata matokeo, lakini siendi na kujiamini zaidi kwamba nilikuwa EF nimwafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote, wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.
Asante sana mwalimu, tubadilishe viti sasa ili tuweze kusikia. Yes, karibu sana. Ni matumaini ya wanahabari kwamba umebeba ujumbe mzito kutoka kwa wachezaji wenzako, namna ambavyo wachezaji kwa upande wenu mmejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ambapo ndo mchezo wetu utachezwa tukiwa wazima. Tumefanya mazoezi ya mwisho vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kupata matokeo. Ndio kitu ambacho tunapambania kukipata na ndio lengo kubwa ambalo litatupeleka katika mchezo wa kesho.
Asante sana, nakabisha maswali mawili, karibu.
Mchezo wa kesho pengine kama wachezaji mnauchukulia kwa uzito gani au wepesi gani kutokana na Yanga?
Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumeyafanya, tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili na la mwisho kwake kabla tujafunga rasmi mkutano. Karibu, karibu, sogea hapa.
Asante. Naitwa Delphine.
Ongeza sauti mchezaji akusikie.
Swali langu ni kwamba tunaona Mtibwa umekuwa na mwanzo mzuri sana katika michezo ambayo, je, na kwa namna yoyote wanahitaji kuwa na mwanzo mwema, na tunaona mechi ambayo wanaenda kukutana nayo Mtibwa ni kwa timu katika ubora.
Karibu.
Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakitaji, makocha anakitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla.
Asante sana na tunawashukuru kwa kuhudhuria mkutano huu. Tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana.
Ya, ni saa 12:30 jioni kesho kwenye uwanja wa Azam Complex ndipo tutakwenda kushuhudia burudani hii, ladha za ligi kuu ya NBC. Mimi ni Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya bodi ya ligi kuu Tanzania. Narudisha kipaza sauti kwake mtaalamu kutoka Azam Media Limited.
WAY TV, sisi ni njia.